Sisi tunajua yale yote umefanyia nchi yetu ya Kenya na hatuhitaji kuambiwa yale umefanya. Na baba, leo vile tunaongea hapa, I ran as a member of parliament in Mumias West last general election. And my brother Naicca here, who is my elder brother, defeated me. Na aliponishinda, mimi nilikubali. Kwa sababu hata leo nikisema nilete fujo kwa ndugu yangu Naicca hapa, the people going to suffer are the people who elected him. Because ataanza sasa kulumbana na mimi, atasahau kufanyia wananchi wa Mumias maendeleo. Kwa hivyo baba, mimi nakuombea kila la heri. I know what you're going through now. To lose an election is a very painful thing. Na mimi naamini ya kwamba uongozi unapeanwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nitakuombea baraka, Mungu akupatie imani na subira. Siku nyingine nina imani kuna kitu kile Mwenyezi Mungu amekuwekea, na hiyo siku itakuja kufika siku nyingine.
Nataka kuambia kijana yangu Rashid hapo ya kwamba yeye na Naicca walishindana na alishindwa na akakubali, akainua mkono akubali. Mimi sijaona kama nimeshindwa. Uniambia kati ya wale watu nani alikuwa anasema ukweli? Chebukati au wale makomishona wengine? Nani anasema ukweli? Maana walikuwa watu saba, watatu wamesema mambo hii, wanne wamesema mambo hii nyingine. Sasa nani? Sasa mimi ni mtu ambaye kama nimeshindwa nitasema nimeshindwa. Lakini ukweli haijajulikana. Kama sivyo?
Ndio baba.
Ukweli ikitoka uongo itajitenga.